John Ndete, mkazi wa kijiji cha Itunundu na mfanyabiashara wa Pawaga, lakini pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa hapa Itunundu. Kero yetu ni moja upande wa viwanda. Sisi tunachakata kutoka mpunga kwenda kuwa mchele. Changamoto yetu kubwa sana ni umeme, na ilifika wakati serikali ya Mama Samia ikaamua kutujengea line ya kutoka Izazi ambayo tuliamini ingekuwa ni mkombozi kwenye viwanda vyetu vidogo, lakini ile line haijakamilika na ni kama imetelekezwa. Sisi eneo hili tunatumia line ambayo imepita Idodi halafu ndo imekuja huku. Tulizungumza na engineer akasema changamoto inayotokea ni kwamba line imekuwa ndefu sana. Wito wetu kwako kwa niaba ya wenzangu pia, basi serikali tusaidie kukamilisha line ya kutoka Izazi ili tuweze kuchakata mazao yetu hapa na wafanyabiashara tuzidi kuwavutia. Inafika wakati wanunuzi wanatawanyika, wanaondoka kwa ajili ya umeme.
Zoezi linalofanyika kwa sasa hivi, mkandarasi alipita kwa ajili ya kusimamisha nguzo kwa ajili ya kukimbizana na hali ya hewa jinsi itakavyokuja kutokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna baadhi ya maeneo ambapo ameshafikisha drums za waya, ataanza kuvuta kupita kwa ajili ya kusogeza miundombinu kote kwa wale ambao watakuwa hapo karibu waweze kupata, hususan Pawaga kwenye hivi viwanda vya mpunga. Tulishapita pia mwezi uliopita kwa ajili ya kuja kuwatembelea na tukazungumza nao na tukawapa mikakati yetu imekaaje, na wengi wao ambao wako tayari.
Lakini pia hospitali ya wilaya tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji wa mochwari. Tulipata fedha toka serikali kuu tukajenga awamu ya kwanza, lakini haikuwa imekamilika. Sasa tumepata fedha nyingine, ndani ya mwezi mmoja mochwari hospitali ya wilaya itakuwa inafanya kazi. Naomba kuwasilisha.
Tunashukuru kwa majengo ya shule uliotujengea kuhusu watoto wetu. Yaani tulikuwa tunaomba msaada kuhusu walimu. Shule za msingi hazina walimu, tunapata shida kuhusu walimu. Kwa mfano shule hiyo hapo hiyo, kuna mtoto wangu yupo hapo, lakini tuna mchango 10,500 kwa ajili ya walimu wa kujitolea. Kwa hiyo tunaomba msaada kuhusu walimu, langu ndio hilo tu.
Yote mliyosema tunakwenda kuyatatua. Kwanza tumeunda tume kushughulikia swala la wafugaji na wakulima, watakuja ili tupate mustakabali wa kutatua tatizo la wafugaji na la wakulima. La pili, tatizo la maji machafu. La tatu, la barabara. La nne, mmesema kuhusu walimu wachache, si ndio? La tano ni swala la mochwari, iko inamaliziwa pale ya wilaya, itakuwa inatumika, sawa. La sita ni hili la umeme hasa wa viwandani, by mwezi wa pili itakuwa limetimia kutoka Izazi, sawa. Mimi nimekuja leo kweli, kazi yangu kukagua miradi. Kwanza miradi yetu inaenda vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa halmashauri kwa kusimamia miradi, imefika eneo zuri sana. Lakini pia ndugu zangu, mimi nasema tushukuru serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana kwenye tarafa ya Pawaga. Nyie ni mashahidi, sekondari zimejengwa Pawaga, si ndio kweli jamani? Barabara zinajengwa, si ndio kweli jamani? Umeme umejengwa, si ndio kweli jamani? Maji yameletwa, si ndio? Mmeletewa mpaka hospitali ya wilaya, mmeletewa VETA. Hii ni tarafa gani? Moja tu ya Pawaga. Lakini sio hiyo tu, nataka niwasomee muone kwenye umwagiliaji kuna skimu tatu: skimu ya Mkombozi, Mlenge, skimu ya Uganga na Magozi. Skimu ya Mkombozi mmetengewa bilioni 55.5. Skimu ya Uganga bilioni 28.3. Skimu hii ya mwisho bilioni 2.3. Maana yake ni nini watu wa Pawaga? Kwanza nataka mjue, toka Rais Samia alipoingia madarakani, alipoamua kuwekeza fedha nyingi kwenye umwagiliaji, fedha nyingi ameleta Pawaga. Narudia tena, nenda nchi nzima yote, Umwagiliaji, lakini mradi mikubwa ya umwagiliaji ambao wameweka karibia bilioni 80 na zimeletwa wapi? Hapa Pawaga. Ndugu zangu, tumshukuru sana rais wetu. Hamna namna ya kusema, anawapenda sana watu wa Pawaga. Na kwa nini aweke fedha nyingi kwenye umwagiliaji? Anataka kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja. Kama ulikuwa unalima mara moja unasubiri mvua, sasa miradi hii ya umwagiliaji itakapokuwa imekwisha, maana yake utalima mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake kama mwaka huu ulikuwa unavuna magunia 5 ya mpunga, maana yake sasa utakapoanza kutumia umwagiliaji utaanza kuvuna magunia mangapi? 10. Hujaendelea tu. Mambo hayajawa mazuri kwenye familia, yamekuwa mazuri sana. Mimi niwaombe, na kwa kweli hapa niseme niwapongeze madiwani wenu wa tarafa hii kwa kazi kubwa wanaofanya, lakini mpongeze sana mbunge wenu Mzee Rukufu. Kwa namna yoyote ile, mna mbunge mzuri sana, mbunge anayeleta maendeleo. Nimefika pale katikati, wazungu wanasema in the middle of nowhere kuna barabara ya lami. Maeneo mengi ukienda hukuti hivyo. In the middle of nowhere kuna kituo cha, kuna hospitali ya wilaya. Si ndio jamani? Yote hii imefanya kazi na mbunge wenu amekwenda amejenga hoja serikalini, na Rais Samia amemwelewa, amempa miradi hiyo, ameleta hapa kwetu Pawaga. Najua ndani ya miezi mitatu minne ijayo tutamleta rais hapa aje kufungua mskimu yetu ya Pawaga. Sasa kilichobaki mlime kwa bidii, lakini pia nataka mchele wa Pawaga tuwekee nembo. Kwa nini nataka tuwekee nembo? Ili mtu akienda sokoni aulize kwanza mchele wa wapi? Wa Pawaga. Maana yake tunaongeza thamani ya mchele wenu. Msipouwekea nembo, mtu anaweza kadhani ni mchele wa Kyela, kumbe unatoka wapi? Pawaga. Ndio maana nataka mshirikiane nanyi tuhakikishe tunaweka nembo na vifungashio vinavyoonyesha mchele huu unatoka wapi? Pawaga. Sitaki mchele utoke hapa hata kwenda Iringa mjini ama kwenda Izazi kama hauna nembo ya nini? Ya Pawaga Rice. Nia ni moja tu, nataka tuinue, tuondoe umaskini kwa watu wetu, ili mchele wetu upande nini? Upande hadhi. Niwaombe mfanye kazi kwa bidii. Serikali inawekeza kwenye umwagiliaji, serikali inawekeza kwenye mashule, inawekeza kwenye umeme, inawekeza kwa kila kitu, lakini kama wewe mmoja mmoja hufanyi juhudi, bado tutaendelea kuilaumu serikali wakati serikali imefanya kila kitu. Si ndio kweli jamani? Naombeni watu wa Pawaga, fanyeni kazi kwa bidii. Wenzenu sisi wa Iringa tunawategemeeni nyie. Nyie ndio mnayetulisha mchele, si ndio kweli jamani? Sasa nataka mwamke asubuhi, fanyeni kazi kwa bidii. Na Rais Samia ameona hapana, hawa watu wazuri wa Pawaga nataka muda wote wawe shambani. Ndio maana ameleta kilimo cha nini? Cha umwagiliaji. Si ndio kweli jamani? Si ndio kweli jamani? Tutumie fursa hii.